Moja ya taarifa ambayo imekuwa ikitrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa ambayo inamuhusu kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki duniani Papa Francis akifanya mahojiano na Nora kwenye kipindi cha 60 Minutes. Amefafanua msimamo wake kuhusu ndoa za jinsia moja, na mimi nakwenda kunukuu maneno ambayo ameyazungumza Papa Francis katika kipindi hiko, na baadaye nitaweza kuyafafanua amemaanisha nini. Na nukuu, nilichoruhusu sio kubariki muungano ndoa, hilo haliwezi kufanyika kwa sababu hiyo sio sakramenti, lakini kubariki kila mtu ndiyo. Baraka ni kwa kila mtu, hata ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kubariki ndoa za jinsia moja kunaenda kinyume na sheria za kanisa, lakini kubariki kila mtu haina shida, baraka ni kwa wote. Aliongeza maneno hayo Papa Francis. Na mwisho kabisa, mtangazaji Nora alimuuliza Papa Francis kwamba mapenzi ya jinsia moja si uhalifu? Papa alijibu kwa makubaliano akisema it's a human fact, mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameyazungumza kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki duniani Papa Francis kuhusiana na mapenzi ya jinsia moja ama ndoa ya jinsia moja. Sasa hapa kwa wale watu ambao pengine nimewaacha njiani, ni kwamba Papa Francis anamaanisha kuwa yeye haruhusu mapenzi ya jinsia moja, lakini ana uwezo wa kuwabariki watu ambao wana mapenzi ya jinsia moja kwa sababu baraka ni kwa kila mmoja. Hivyo mtu akiwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yeye anambariki kwa sababu baraka inabidi apewe kila mtu, lakini habariki mapenzi ya jinsia moja. Ila watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja anaweza akawabariki na anawabariki, na baraka ni kwa kila mmoja. Mtazamaji wa Best TV, wewe umeelewa nini kuhusiana na ambacho amekisema huyu Papa Francis? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.